Nataka niambie Gladys Wanga, wanakuita sijui Onyang'aya Onyang'aya. Nataka niambie Gladys Wanga, mimi kama Nuru Okanga, number one, huwezi kojoa kwa balcony. Number two, huwezi panda kwa muti na ukojoe. Number three, huwezi simama na ukojoe mpaka uiname chini. So Gladys Wanga, Gladys Wanga, Orengo anaweza simama na akojoe na apande juu ya muti akojoe na asimame kwa balcony na akojoe. Nimeona ulitusi Orengo na Orengo akakujibu akasema yeye abishani na watu wa kutoa suruari, na ni kawaida, si unatoa suruari ama unatembeanga uchi? Na hii vitu zote hii matusi nyinyi ndio mnaleta. Ati sisi watu wa upinzani tukiwatusi mnaanza kuleta uoga, sijui tutakushika, sijui tutakukujia, sijui nini. Ama juzi nimeongea hapa mambo ya Gladys. Nimeona watu wananipigia simu kutoka kule Siaya, nani Homa Bay, ati heshimu Gladys Wanga. Ati, kwani mimi kama mwanamke mwenye nimeoa, Gladys Wanga ni kama bibi yangu. Juu bibi yangu ako na matiti mbili, pia Gladys Wanga ako na mbili. Bibi yangu analalanga hivi nalala juu, pia Gladys Wanga pia analala hivi. Bwana yake analala juu yake. Ushaona mwanamke analalia bwana yake? Aje, inaanza aje? So Gladys Wanga pia wewe heshimu wanaume. Venye mna complain Orengo amekosesha heshima kwa Gladys, pia Gladys Wanga ametupa heshima ya Orengo. Na Orengo ndiye inafaa heshimiwe hii Kenya, kwa sababu ile rejimu yote Orengo ndio amechangia. Mambo ya multiparty ni Orengo, mambo ya katiba ni Orengo, vitu mingi Orengo. Ndio ulikuwa unaona baba Raila Odinga angewacha Orengo na Sifuna. Hiyo spirit ya baba Raila Odinga iko kwa Orengo na Sifuna na Babu Owino, hao watu wengine na others. Mnasema ati wote tuheshimu Oburu, sijui tufanye nini. Niliuliza jana swali na bado mimi nauliza, kama Raila Odinga alikuwa anapenda Oburu, kwa nini Raila alienda AU akaachia chama Anyang' Nyong'o? Mbona hakupea ndugu yake? Mbona hakukupea chama? Umengojea baba amekufa ndio mnakuja kusema tunataka power. Raila Odinga alikuwa anajua Oburu ni TikToker. Ndiye hakuwa anatembea naye, hawezi tembea na TikToker. Oburu ni comedian. Kila siku akiongea kitu ikitoka kwa mdomo ni TikTok. Hata mimi nikipewa platform na Oburu na nyorosha yeye. Ana point yoyote. Ati hii ndugu yangu alikufa kighafla na hata hii kitu pia nikapata kighafla. So vile tunaendelea mbele na maringo, oh, mnaendelea na maringo na sisi tunaumia. Oburu, acha TikToker. Inafaa ujue wewe ni party leader wa matajiri. Orengo ni party leader wa maskini. Kenya tuko kabila ngapi? Mbili, maskini na tajiri. Orengo ameshikilia maskini na wakina Babu, wakina Sifuna. Wewe Oburu, shikilia matajiri wenzako, mfanye na wao maringo huko, mtafute power huko. Usifikirie power ni kupewa magari kubwa na carpet ya red. Power ni wananchi. Ndio ulikuwa unaona Raila Odinga anakuja kwa wananchi. So msianze kutusumbua ati sisi tukiongea, oh, sijui sio. Nimeona motion nimepelekwa Siaya ati Orengo atolewe kwa governor. Juu ya nini? Anatolewa juu ya ameongea ukweli. Orengo usitishwe. Usitishwe Orengo, kaa kwa hiyo kiti na matako mbili. Hakuna kitu umefanya, haujaiba pesa kwa kaunti. Maendeleo kama maendeleo unafanya ni venye tu umediva ukasema one term. Na hao kina Gladys Wanga kina Nyang'aa yao wanajifanya ni werevu sana. Wakati baba alikufa, Gladys Wanga alienda airport kumchukua. Venye nani alikufa Ong'ondo Were, Gladys Wanga alilia karibu aliye damu. Hata kama hiyo siku ndiye aliingia kwa period akilia Ong'ondo Were. Raila Odinga alikufa, mliona machozi ya Gladys Wanga? Mliona mahali machozi ya Gladys Wanga? Gladys Wanga na Junet mliwaona mahali wakilia? Ali Hassan Joho ndio huyo alilia mzima, na huyo Omar wa Mombasa walilia kwa sababu alijua Raila Odinga ni nani. Na baba alikufa akasema, ile speech ya mwisho alisema mti kubwa ikikatwa ndege inayumbayumba italandi wapi? Ndege zinayumbayumba saa hii, na mimi siwezi yumbayumba kwa sababu baba hakuniambia ni support government. Baba alisema who told you ya kwamba ODM haitakuwa na candidate? Who told you? Nani amekwambia?
Baba alikuwa tu anaingia hapo kusaidia Ruto alafu atoke. Na ndio ulikuwa unaona Sifuna anapinga serikali. Hiyo ilikuwa double chance ya Raila Odinga. Sikiza ground. Nyang'aya, hiyo pesa mnaiba mkiweka mikutano, hiyo pesa Ruto amekumwagia kwenda kuimpeach Orengo. Fanya bidii, barabara huko zijengwe, fanya bidii SD hizi class zijengwe, fanya bidii hata mbegu watu wapate huko. Wacha kuharibu pesa ati unataka Orengo impeachiwe. Orengo hawezi impeachiwa na Orengo ni governor until further notice. So hiyo ujinga mnaanza kuleta ati mtu akiongea hivi mnaanza kusukumwa na mabibi zenyu na mabwana. Hata wewe bwana yako kwa nyumba amekushinda. Sasa Orengo ndio utawezana naye? Utawezana aje na Orengo? Usifikirie Orengo ni ule bwana yako unapiganga makofi kwa nyumba. Ati unaweza ingia tu na mwanaume mwingine kwa nyumba, bwana yako alale sitting room, we ulale bedroom, ati we ni governor. Stupid, useless. Na mkuje mnishike. Kwa sababu nyinyi hii biashara ndio mnaanza. Na tit for tat. Mkikuja mbaya hata pia sisi tunakuja mbaya. Na mkikuja kwa uzuri pia sisi tutawakujia kwa uzuri. So mimi mtu asijaribu kunithreaten ati wo finally. Nimeona
Nuru, kabla uendelee, Orengo pia ametoa taarifa kwamba wale walinzi wake wote wameweza kuondolewa na hajaambiwa kwa nini wameweza kuondolewa. Security.
Unajua hii serikali tumeizoea hivyo. Hata kuna wakati Raila Odinga alikuwa ananyang'anywa maaskari wote, but baba hakujali. Baba alikuwa anakaa na wananchi. Hata Babu Owino Ogidi, mbunge wa hapa, ni mara ngapi amenyang'anywa polisi walinzi wake, lakini babu wako. So mimi nataka niambie Orengo, Mungu wako, wachana nao maaskari waende na usiwaweke kwa mwili sana, au ndio wanaweza kukuangamiza time yoyote. Pale Siaya kuna vijana wale wanaweza kukulinda mzuri sana, kama Babu Owino. Babu anachukuanga vijana ndio wanamlinda kwa mikutano zake. So Orengo, kunyang'anywa security yako isikuwe kitu kubwa. Hata Raila Odinga amenyang'anywa security mara mingi, Sifuna pia amenyang'anywa mara mingi. Wabunge wa ODM wakati tulikuwa tunaenda maandamano, walikuwa wanyang'anywa security, wanaenda peke yao. So hiyo Orengo, hiyo isikufanye kitu kubwa ushtuke. Final nilikuwa nasema nimeona hapa pia hii serikali imepea mtu wa standard 3, standard 2 kazi hapa Mama Lucy Gaucho. Ati.